Habibi, ala innal izzata fi nuqali, fahamu ndugu yangu ya kuwa utukufu na heshima vinapatikana katika kugura. Ikiwa wewe uko sehemu na sehemu hiyo imekuwa ngumu juu yako, imekuwa dhiki juu yako, basi wewe hujaotea hapo, toka na uende sehemu nyingine. Utukufu na heshima vinapatikana katika kugura. Ikiwa wewe ni mlinganizi, wafanya da'wa ya Mola, na sehemu hiyo ikawa imekuwa ngumu juu yako, pengine watu hawataki kukusikiza wala hawakupatii heshima unayostahiki. Ima wewe ni mfanya biashara, ama wewe unaishi sehemu na sehemu hiyo waona maisha yamekuwa magumu, mambo hayakwendi. Msikize Mola Subhanahu wa Ta'ala, anakuuliza wewe ambaye kwamba wang'ang'ania sehemu moja, mambo yamekuwa magumu, sehemu imekuwa yani mambo hayakwendi, kisha wewe wang'ang'ania sehemu hiyo. Mola anakuuliza, alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Mola akuuliza wewe ambaye kwamba umeng'ang'ania sehemu, mambo yamekataa, hali imekuwa ngumu, biashara haikwendi, wang'ang'ania sehemu ya nini? Wewe hujaotea hapo, wewe kama ulimi, toka. Allah akwambia, alam takun ardullahi wasi'a, hivi ardhi yake Mola si pana, fatuhajiru fiha, mkagura katika ardhi kama hiyo. Hivyo ndugu yangu Muislamu, ukitaka utukufu na heshima, ikiwa sehemu mambo yamekataa, usibaki hapo, toka na uende sehemu nyingine, na siku zote mguu uliotoka ulibarikiwa. Fa fil asfari khamsu fawaidin tafarruju hammin wa iktisabi ma'ishatin wa adabin wa suhbatu majidin, au kama qala al-Imamu ash-Shafi'i.